E bwana da, karibu sana. Baada ya mechi ya Yanga na Azam iliyopigwa katika uwanja wa Mkapa na Yanga kuchapwa goli 2-1, washabiki wamekuwa wakizungumza maneno tofauti tofauti na wengine wakiwakela wenzi wao. Kama inavyojulikana, hawa watani wa jadi baina ya Simba na Yanga wakiwa wakizodoana na kusemana vibaya mara tu mmojawapo anapoharibu mechi. Sasa tumsikilize ndugu yetu hapa, mshabiki maarufu wa Simba ajulikanaye kwa jina la Mzaramo, anajaribu kuongea maneno mazito sana ambayo yanawachoma sana wapinzani wake, yaani Yanga. Hebu tumsikilize anasema neno gani Mzaramo juu ya mechi hiyo.
Mwibwe kabla mpira anamwambia Privadinho, anawaambia watu bwana, leo naenda kufunga harusi na huyu, ikifika 2:15 mimi namuoa. Sasa ile tukashawishika kama kuna ndoa na huyu jirani, kwa nini tusiende? Tukaja, lakini kubwa kabisa, chachu kubwa kabisa, Feila Sufi, mtaalamu wa kula Komoro, kala Komoro leo kaingia kabani pamoja, alikosa mengine Muungwana yule mtu wa pwani, mtu muungwana, kajua aliwafanyia mengi, wao hawakuwa waungwana, basi kawaambia mimi naendelea na uungwana wangu, kaomba radhi, kafa kama alivyokufa Yesu, basi amekufa na kule Mbarali.
Nakaomba radhi. Okay. Hatua inayofuata kwa Young Africans kutoa hapa ni Mamelodi Sundowns.
Ndio hiyo tumekuja kuifuata, si wanayo yao yao, sijui wanayo yao yao Tuhula, wanayo sijui Pacome pamoja. Nimesikia mguu kavunjika miezi 2, kama watamfunga piupiu haraka haraka watajua wao, lakini wamesema hatuwezi kufungwa, Mamelodi mtoto mdogo tu. Kwa hiyo tunayo yao yao Tuhula, tunayo Pacome. Kama wanayo Pacome na yao yao, sisi tutakuja kuangalia yetu macho.
E bwana, tunaendelea kuwasikiliza washabiki wa Simba na shombo zao. Wamekuwa wakiwasema sana Yanga juu ya yale ambayo yamewatokea kupigwa ama kuchapa goli 2 na timu ya Azam. Sasa basi, baadhi ya washabiki wa Yanga wamezungumza mpaka kufika mbali na kusema kwamba wako tayari kuhama timu kama Yanga yenyewe ndio hii, hawatarajii mema juu ya Mamelodi mara tu Mamelodi Sundowns watakapotua hapa na kucheza katika uwanja wa Mkapa. Basi kila mmoja amekuwa akizungumza lake. Sasa Mengi Simulizi imejaribu kumsikiliza vizuri kabisa shabiki nguri wa Simba akiwasema wapinzani wake Yanga, yani huyu ni Mr. Kisugu, akiwaeleza jinsi gani shabiki wa kweli anatakiwa awe, na mara timu tu inapofanya vibaya, basi shabiki wa kweli hapaswi kuzungumza maneno tofauti tofauti. Bwana Kisugu amezungumza mambo mengi juu ya hili, lakini amesisitiza sana shabiki wa kweli anatakiwa aweje. Sasa twende nami tumsikilize Kisugu anazungumzaje juu ya shabiki wa kweli anatakiwa aweje mara tu timu yake inapofanya vibaya.
Leo hakuna kitu duniani, niwaambie ukweli, ambacho unaweza kuachana nacho mwenye mapenzi ya dhati ya timu yake hayupo. Ukimwona mtu mnafiki anasema mimi nimehama timu, huyo mnafiki. Ukimwona mtu anayesusa timu yake mnafiki. Mwenye mapenzi ya kweli unasusaje kitu chako? Ili iweje? Nani unamsusia?
Baada ya Kisugu kuzungumza maneno hayo, washabiki wa Yanga wamenyamaza tuli na kumsikiliza na kuona sasa kweli Kisugu amefika sehemu mbaya zaidi. Lakini mazungumzo yao ni kama kawaida tu, ni watani wa jadi hawa, hawanaga ugomvi, kila mmoja umzodoa mwenzie kutokana na mambo yalivyo. Sasa basi, naomba unisikilize vizuri. Baada ya mazungumzo hayo ya Kisugu, akatokea mwanachama anayedhaniwa kuwa ni Yanga mamluki anayejifanya Simba ajulikanaye kwa jina la Mchome. Yeye amezungumza maneno yake mengi sana kuhusu mechi nzima iliyochezwa na Yanga na Azam. Ukweli halisi ndio huo. Naomba mpenzi msikilizaji, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili upate video zangu za mara kwa mara. Basi tumsikilize anasema nini juu ya mechi nzima ya Azam na Yanga. Huyu watu wengi wanamuita Mnafiki, na wapo wengine walisema kwamba huyu ni kigeugeu, huyu sio Simba, ni Simba ambaye anazingua zingua, yaani ni Simba ambaye si wa kweli, yaani mtu wa Yanga ambaye amevaa kofia ya Simba na kuikosoa Simba. Washabiki wengi wa Simba hawamwangalii kwa jicho zuri huyu bwana, lakini tumsikilize maneno yake. Je, yana mashiko? Kwa sababu uwezo wa mtu unapimwa kwa ulimi wake. Basi tumsikilize huyu Mchome anazungumzaje juu ya hili.
Kwa hiyo pole ndugu yangu, alama tatu mmezidondosha, ndo mpira wa miguu.
Football.
Mzee BR, nadhani Yanga leo walikuwa wapi wana udhaifu pengine mpaka Azam FC wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa 2-1?
Yanga alikuwa anaswaumu. Alikuwa amefunga.
Sio kwamba labda pengine kutoka kwa Pacome na Aucho kukosekana.
Unajua, sikiza nikwambie, kila timu duniani na wachezaji wake muhimu. Ushaelewa? Kitendo cha Pacome kuumia na kutoka kwenye mchezo kimewapa kama morali ya Azam. Afu Faisal alikuwa na kisasi. Nadhani leo moyo wake umepoa, wamemalizana na Yanga.
Na umeona kabisa jinsi gani wamecheza Azam. Azam walikuja kwa kukamia zaidi.
Alafu kitu kingine, yani mechi ya leo ilikuwa Guantanamo.
Wanaumiza wachezaji wetu, sisi tunaenda
Yani uwanja wa Mkapa uligeuka Guantanamo Bay. Ila sikufichi, haya matokeo kwa Simba tunagonga kifua, ni matokeo mazuri, wametupunguzia alama tatu. Nadhani kwenye dabi hata tutauana. Tutauana. Refa amefanya anachokiweza. Jamani, mpira wa leo ulikuwa ni mgumu sana. Ushaelewa?
Hamna wa kulaumiwa.
Ukitoka ukamlaumu refa kwenye haya matokeo unakuwa unamuonewa. Hii ni dabi. Ushaelewa? Wachezaji walikuwa wanacheza rafu, mpira ulikuwa ni mgumu.
Mgumu, yani mchezaji
Ukitazama mechi hii sasa, hii ni inaitwa Mzizima Dabi na Kariakoo Dabi. Uzito unaweka wapi kwenye quality ya mchezo ambao unaonekana uwanjani hivi sasa?
Matokeo ya leo at the same time kwa upande wa Simba ni magumu kwa sababu namba mbili tunakuwa tunaigombania na Azam. Ina maana kama leo Yanga angeshinda, umeelewa, ingekuwa advantage kwetu, ingetupunguzia gepu. Lakini Azam kashinda, ina maana bado nafasi ya pili na vita. Yanga bado anaongoza ligi. Umeelewa vizuri? Yanga bado anaongoza ligi. Na tusijipe imani ya 100% kwamba tayari Yanga tumemkaribia. Huu ni mchezo. Ukiangalia Yanga leo amecheza kama anafanya mazoezi hivi, alikuwa anajiandaa sana na mechi ya Mamelodi. Ushaelewa vizuri. Kwa haya matokeo ya leo situaminishe kwamba tumemaliza game, bado ligi bado ni marathon. Ushaelewa? Haya matokeo ya Azam jamani, narudia tena, kwa Simba ni negative kwa sababu Azam bado anatukimbiza, tunamwacha pointi ndogo sana. Ushanisoma eh.
Asante ndugu mpenzi msikilizaji kwa kusikiliza channel yangu hii. Inaitwa ni Mengi Simulizi na mimi ni mtangazaji wako nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki, na kuomba sana usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha comment yako juu ya habari nzuri kabisa ya michezo ya leo. Karibu sana, karibu sana. Hii ni Mengi Simulizi inakuletea mikasa, michezo na mambo tofauti. Karibu sana kuniunga mkono na karibu sana kusikiliza kazi zangu. Asante kwa kunisikiliza. Big up.